Watu wangu, ni Friday asubuhi. Jamaa wangu, well, simjui, ni story nimepewa. Amefika job. Amefika job akiwa worried kidogo. Over the last 3 months, amekuwa akipewa warning, hajalipa bili ya nyumba. Noma, ako nyuma na rent. Kidogo, also gari yake, in the last 90 days, amekuwa akirusha kamia hapa, kamia pale. Hajakuwa akilipa gari properly. Na amekuwa tu akiwa push, akicheza cheza nao na tupesa tudogo. It's Friday morning. Kaasubuhi kako chilly, ice kwa nyasi nyasi, nyasi imefreeze kidogo. Ni mahali tu Amerika, lakini hakuna baridi sana ile ati kumefreeze, but asubuhi very chilly. Kabaridi kanadunga kidogo. Amefika job. Kidogo pia ako worried. Lately wife amekuwa akisuspect ni kaa kuna shida na yeye. Ni kama wife ana suspect ako nyuma, ako na shida ya do. Huyu jamaa anaendesha GMC, zile kubwa, zile ni karibu 8 seater, zile kubwa. Nyumba yenye wanaishi very, very big, na iko in a very nice place, na si ya kununua, ni ya kurent. Huyu jamaa ashaingia job. It's around 9 a.m. sasa, ameingia akaketi na akawasha laptop yake na akasalimiana salimiana na watu hapo, but it was kinda, everyone had a weird quietness. Kulikuwa na ka quietness fulani funny funny. Reason ya hii quietness ni juu kulikuwa na karumour kanaendelea kuwa kuna watu kadhaa watachujwa job. Company ina slim down wafanyikazi, inajaribu kukata budget juu mambo haijakuwa ikienda poa, na inakata budget tu ya watu wenye, kwa watu especially wenye hawaperform 100% vizuri. Unfortunately, huyu jamaa wangu alikuwa akijua hajakuwa akiperform best. Sijui ni language barrier ama ni nini, hajakuwa hiyo job for long, na it involves a lot of communication na big clients. As if ako kauoga kalipredict tu kweli. Manager aliwalk, akamwambia, "Hey, come to my office." Akawalk kwa ofisi, wakaketi. Huyu jamaa wangu ni kama haku need kupewa any 411. Somehow, kabaridi fulani, kamaji fulani kakamkujia na akajua bas, ye ni mmoja wao. Akiingia kwa ofisi, alikutana na dem akitoka. Beshte yake, lakini huyu dem alikuwa anaangalia chini, seemingly sad na almost ni kama alikuwa analia. Akamwangalia akipita, akamwambia, "Hi." Dem hakujibu. Pure confirmation, it is going down. Na ni kweli, as if alikuwa prophet, aliambiwa that was the last day ya job. Atapewa salary ya miezi kadhaa, I guess, but that was the end. Na ni juu company ati ina lay off workers in a way. Lakini juu ina lay off suddenly, utalipwa bado for only maybe 3 months or something, I don't know. Huyu jamaa somehow alitoka hapo, hakuamini, but alikuwa anaamini, hakuwa anajisikia ni kama reality, ni kama ndoto, but si ndoto.
Kwa kichwa yake kenye kina run ni kuwa hajalipa rent for almost 3 months. Kwa kichwa yake anakumbuka hata hii gari naendesha inaweza bebwa anytime. Jamaa wangu alipack vitu zake kwa ofisi polepole pole pole, akaona asirudi home, akaenda mahali kwa ka Barnes and Nobles hivi, kwa coffee shop hivi, akakaa hapo mpaka 5 p.m. But venye alirudi home, wife that same day, venye pia yeye alitoka job mapema, amekutana na eviction notice kwa mlango. Ni letter, haijaandikwa eviction, letter from the company. Akaifungua, kaambiwa, "Hey, watu wangu, sijui ni 60 days walipewa ama ni how many days, whichever days waliambiwa watoke, na by the time umeandikiwa notice, jua imeenda through the court." Wife ndio huyo ameuliza hazi, "Ni aje haujakuwa ukilipa rent?" Hazi ndio ulipa kila kitu, hazi ndio uhandle kila kitu. Hata kama madam wana contribute do, hazi ndio amekuwa akitake care of everything. Kumbe hazi amekuwa akirun behind sababu walibuy nyumba kubwa sana. Nyumba yenyewe HOA, inaitwa HOA, inamkula mbaya. Maintenance nje ya grass na nini inamkula every month. Nyumba mortgage imekuwa ikimlemea. But hii decision ya kubuy nyumba ni wao wawili walidecide, lakini hakuwai ambia wife kuwa pesa ni kama zinakataa kutosha. Argument ikatokelezea. Unfortunately, for the first time wali argue mbele ya watoto wao wangapi? Wawili, kadem na kachali. Walikuwa kadem kako kaa 12 years, kachali kako kaa 13 years. Walianza kuargue hapo, mbona haukusema, mbona ilikuwa so, iliwapata off guard, hawajazoea kuleta vita mbele ya watoto, ikakuwa ni makelele. Ndio huyo daughter ameanza kuzusha, daughter ameanza kuscream, "Why are you fighting? Hey, hey." Watu wangu, kidogo neighbor amesikia makelele, ameamuaje kuita karao. My friends, karao amekuja, akagonga mlango, akashindwa tena nani amepigia karao. Karao akasema neighbor amesema amesikia ni kaa kuna a lot of fracas zinaendelea hapa na ameworry that something might be happening. Maybe mumevamiwa ama nini. Kuangalia naona makarao wengine kaa watatu nje, mmoja tu ndiye amekam. Family kasema hapana, hapa hakuna vita. But unfortunately polisi hakuwaamini. Polisi aliamua, "You know what, I will separate the three of you, msichana, baba na mama." Wakaseparatiwa, wakaulizwa maswali maswali. Msichana ndiye alisema, akakam akasema yeye ni aje, akaambia polisi, "Mi ni my parents wana argue 'cause tuko na eviction notice, my dad hajakuwa akilipa bills." Hey, noma watu wangu, hawa ni Wakenya, si watu wengine. Hii ni story ya Wakenya Amerika. Karao akapima hiyo story, akaona hapa hakukuwa na noma. So no one was arrested, hakuna situation, hata hakuna kitu iliandikwa. Karao akasema, "Okay guys, be safe and avoid making too much noise when you are arguing." Ikakuwa hivyo, na siku hiyo ndio walianza kuogopa hata maneighbor. Kaona we, hii Amerika usicheze nayo, unaweza jikuta kwa noma bila wewe kuitisha hiyo noma, bila kuitisha. Aya, venye karao alienda, wakaketi chini wakaongea. Mzee akasema, "Ai, hivi ndio imekuwa," kujaribu kuexplain nini, lakini arguments zikaanza kuzuka tena. Dem katoi kakaanza Tena kupanic. What are we gonna do? Nini daddy? Ne, nini? Madhe na yeye anajaribu kucalm daughter. Daddy anajaribu kuambia daughter, "We wacha, hii ni maneno ya watu wakubwa." Ndio huyu madhe ameanza kuargue na mzee tena. Kijana ametulia, hana mengi. Wanaume saa zingine ako hapo tu anaona sistake, babake na mamake vita. That morning, after waliargue wakachoka wakalala, that morning huyu madam aliona hii kitu ni noma. Akaona hii tuna argue sana na ni Sato. It's now Saturday, 8 a.m. in the morning. Mzee ameamua kuoversleep juu ya stress ya jana. Mama ameamua aje, wacha nipeleke watoto kwa mabeshte wangu, beshte yao mmoja, wanajuana vizuri, wakae wapi huko, ndio hata tukiargue isikuwe ni noma, hataki kuwa expose kwa hizi shida, wasolve shida zao. Kidogo madam amepeleka watoto kwa mabeshte wake. Mzee ameamka, amekuta madam hayuko, watoto hawako, panic. Ameenda wapi tena? Ameamua kunihepa na watoto, ameamua kunihepa na woi, bibi amehepa, ameamua kupanic. Masimu ndio hizo anapigia watu, but unfortunately hakufikiria apigie kwenye watoto walipelekwa. Akaamua, akashikwa na wazimu, akatoka na gari. Alitoka na gari ya wife. Wife alitoka na hii GMC kubwa, 'cause hiyo ndio ilikuwa inatoshea kila mtu vizuri. Walikuwa wanaitumia as their family car, but walikuwa na gari mbili, kamoja kadogo kazee na hiyo GMC. Wife kupeleka watoi, amerudi, amekuta hazi hayuko. Hazi ameenda wapi tena? Anapiga simu. Kupiga simu, simu inalia kwa nyumba. Amesahau simu. Ah, ngori. Mzee ameenda akazunguka, akajaribu kutafuta nini, hakuita makarao, thank God. Ingeanza kuwa serious. Akarudi. Kurudi, si madam alitoka kwenye alitoka kudrop watoto. Alikuwa amepark GMC hapo nje. Madam ako kwa nyumba. Kurudi, madam ako kwa nyumba, ameamua tu apumzike, akafungua kabaibo kake asomesome, akaombaomba kidogo, aka seek God, akauliza God kunaenda aje na familia yake, hakujua mambo inaharibika haraka hivi. Right now it's about 12 noon, Saturday. Mzee kufika anapata ala, gari bado haiko GMC. Madam hajarudi. Lakini kumbukeni, madam alirudi, gari ndio haiko. Kumbe madam akiwa huko kwa nyumba akichapa maombi, gari ilichukuliwa. Repo. Watu wa repo walibeba gari. Watu wangu, acheni nikuwe vulnerable kidogo na nyinyi. Ndio maana mi huweza kuadvise watu wengi sana. Hata juzi niliadvise watu kadhaa. Hii ofisi yangu hakukosangi simu moja every day. Mtu ananipigia mawaidha, ni juu nimekapitia. Hii maisha nime lose gari mara mbili ama tatu. Mara mbili, nimekuwa na repo mbili. Kinda nilijua wataninyang'anya gari na nilikuwa nataka waninyang'anye, but bado repo ni repo. Mtu unaamka asubuhi, ulikuwa umeacha vitu kwa gari, zimeenda. Huyu mzee kuingia kwa nyumba, anakuta wife. "Ala, uko hapa? Ulienda wapi na watoto wangu? Watoto wako wapi?" Mzee hata amechanganyikiwa. "Watoto wako wapi? Uko peke yako? Mi nimedhania umehepa. Kuliendaje? Ninakupigia simu, hauchukui simu." Madam akasema yeye hakuwa anataka kuchukua simu for the moment, ndio asimwambie asirudishe, ati arudishe watoto, kuavoid argument. But mzee akamuuliza, "Okay, umerudi, but gari iko wapi?" Ai, madam anasema, "Si gari iko hapo nje."
Amwambia gari haiko. Ai, madam anasema gari haiko aje? Si nimeipaka hapo nje na ndio hizi funguo. Ah, mzee kuona funguo akakumbuka there and then hajakuwa akiambia wife kuwa hajakuwa akilipa bili ya gari, amekuwa tu akilipa insurance na gari analipa tu kidogo kidogo. Noma, watu wangu, ngori. Ndio hapo hapo akajua, oh, akajishika hivi akasema, "Ngai Mwathani, niki ni nini nimefanya?" Madam anamuuliza, "Ni nini?" Mzee akamwambia gari imebebwa. Gari ilibebwa kwanza akiomba. Kama kuna test kwa hii dunia, hiyo ni test. Especially to this woman mwenye yeye alikuwa so innocent, anadhania hazi wana handle bills vizuri. Akamwambia watoto wako kwa marafiki, lakini sasa gari imeenda. Gari haujakuwa ukilipa aje? Wife akamwambia, "Okay, mi kupee pesa yote, lakini si ungeniambia hata niborrow mahali, niombe do mahali." Mzee anamwambia, "Nikwambie uombe aje pesa mahali, na ndio hata tukiomba itatosha aje? Tutakuwa tukiomba every time." Kwa vichwa zao wote wawili wanajua wame screw up juu wamejipatia life moja expensive sana. Sijui ndio kuplease nani, watoto ama kuplease watu wa church yao ama nini. But wakaketi hapo, wakaanza kuthought na kuthink, hey, hey, tutadu, tutadu. Ndio hii eviction notice. Gari imeenda, wamebaki na kamkebe kadogo hapo. Hata watoto watasema nini wakitoka huko? Hey, noma. Madam alienda church hiyo Sato, kulikuwa na kakitu church kanaendelea. Akaenda akakaa huko, mzee akaamua, wacha na mimi niende tu kwa beshte yangu tukachill na yeye. Alikuwa na mabeshte wake bado wa kanisa, but madam alienda church, mambo za ladies. Wakaenda wakarudi later wote, watoto wakalala huko kwa marafiki zao, wakakam wakatulia. It was around midnight. Wameketi tu, wameombaomba hapo, wameambia God ni aje. Walikuwa tu ma church church sana, but hata watu wa church nimeona wanapenda kushow off sana na kuonyeshana venye ni wadosi wengi. Watu, just because uko kanisa haimaanishi you are a wise person. Actually, wajinga wengi sana hukuwa wamejaa kanisa na show offs wengi wamejaa huko. Unapata huko mapasi wanaibiana pesa. Sasa midnight Saturday, ndio hiyo Sunday morning, tuite Sunday asubuhi, but ni right after 11 p.m. Saturday. Simu imeingia kutoka kwa bro ya huyu jamaa. "Ah, ni aje, ni aje, poa, tuko poa, tuko fiti. Manze nataka kukuinform tuko na shida kidogo. Unaona ile shamba tulibuy, mimi, wewe na watu wengine kadhaa, plot, walibuy maplots, kila mtu yake yake yake, si ati walibuy pamoja, but kuna mahali plots zilikuwa zinauzwa, na hii kesi ni ya ukweli na ili happen tu juzi juzi. Wao hawakuwa wamejenga, but walikuwa wanalipia plot pole pole pole. Akaambiwa hizi plot, they are no longer ours. Huyu jamaa alikuwa amebuy plot na bro yake na watu wengine kadhaa, hata wengine kwa church huku. Kumbe plot zilikuwa na court case kubwa sana chini ya maji. Wameuziwa plots na nani Kenya? Watu tu wa church yao Kenya ndio wameuzia church, watu wa kanisa Kenya. Actually, pastor wao, sita mention, alikuwa involved na kuwauzia hiyo plot.
Na aliuzia watu wengi sana, members wa hiyo church, na hawa wako US wakauzia, wakasaidia wengine kuuza juu wana trust kanisa. Ai, church ikisema plot zinauzwa na ni wao wana handle kila kitu, wameamini. Akaambiwa, "Buda, hata mwenye amejenga next to plot yako, plot yake jana ilibomolewa." Huyu msee akasema, "Ni ile story niliona kwa news." Huyu jamaa kumbe aliona kwa news nyumba Kenya zikibomolewa, but hakujua ni wapi exact. Akaambiwa, "Hapana, si hapo exact, but kuna kwingine tena hapo chini kunabomolewa same time, same day." Overnight, amekuwa for many years akirusharusha kado kaploti, ndio akam kujenga huko, na ni zile plot expe, ndio maybe za milioni 2, 3, lakini hiyo milioni 2, 3 kwa mtu kaa huyu mwenye anaishi extravagantly in America, ai, hiyo milioni 2, 3, hakuwa hata amefika 75% of the payment, maybe alikuwa amelipa kaa 1.5. Lakini watu wangu, yeye, brother yake, a few members wa church yao na a few friends wa brother yake Kenya wa hiyo church, kwenye hiyo church inawauzia plot, walijua plot zao na wengine wakabomolewa mamansion, watu wangu. Noma. Buda aliuliza wife, yani, in 48 hours tumelose everything. Nimelose job. Kwenda kusema nimelose job, wife karibu afaint. Hakuwa amekumbuka juu ya vitu kukimbia, hakuwa amekumbuka kukalisha wife down hiyo time yote, kumwambia kuwa ame lose job. My friend, wife karibu afaint. Ati nini? Noma. Ngori watu wangu. Kamwambia nime lose job leo, jana, Friday morning. Hata nilienda kukaa huko kwa ma coffee place ndio nisirudi mapema, msijue nime lose job. Nilikuwa nataka niwaambie pole pole. But kufika home ukasema tuko na eviction notice. Kidogo msichana ameanza kuleta shida, kidogo polisi wamekuja. Ndio sisi hao kidogo after argument tena tukalala. Asubuhi ndio huyo wewe umeenda kupeleka watoto, nimedhania umehepa. Kwenda kukutafuta, nimerudi nakuta gari imeenda. Sasa ningejua aje, ningekumbuka aje kukwambia nime lose job? Walikaa hapo wamelialia mpaka asubuhi. Wanashindwa ni aje. My friends, by Sunday afternoon, wamepigiwa simu na church members na pasi, wakaambiwa, "Wewe ndio ulisaidia hawa members kununua plot, na wameambiwa plot zao wamepoteza. We kwanza uko suspended from kanisa for now, uliibia watu." Noma. Mzee amechujwa kanisa juu anaambiwa yeye ni mwizi. Anapigiwa masimu, anaambiwa, "We tutakupeleka kotini. Ulituuzia plot mbaya, ulikuwa unajua ni mbaya." Jamaa anasema pia yeye amelose. Members wengine ni ma close friends wamejam na yeye mbaya. Wawili hivi tu ndio hawakuwa wamejam na yeye, but kaa watano hivi ndio walikuwa wamebuy hizo plot. Noma. Pasi na yeye ameoverreact. Sunday, saini Sunday evening imefika. Imebidi akachukue watoto, bibi, 'cause kwenye walikuwa wamepeleka watoto kwa marafiki wao, hao hao ni wenye pia waliuziwa plot na huyu jamaa. So pia wao wamekasirika. Hey! Hata kwenye watoto walienda, noma. Chukueni watoto wenyu. Tafash. Mshaisikia ngori? Within 48 hours, ngori bin ngori.
Monday imefika, wameenda tena kuona pasi. Pasi ameapologize, amesema usiende mahali haujasuspendiwa. Ni hasira tu pasi alikuwa naye juu brother yake alikuwa amenunua plot. Kitu ili affect church mzima. Ume lose job, ume lose gari, umepewa eviction notice, watoto wamefanya ukaitiwa karao, umedhania bibi amehepa at some point na watoto wamerudi. Bro amekutupigia news akasema shamba yako consider it's not yours. Pesa haiye, hata akipiga simu kwa hizo ofisi onge pasi huko, sijui ni explanation gani anapeana. Na ujue ni kanisa kubwa, si ndogo. My friend, do you think hata walijali kufuatilia hizo plot? Pasi alipigia kila mtu mwenye plot akaambia watu, hey, huyu jamaa hana makosa. Akiangalia vizuri, akiinvestigate hata Kenya, akaambia watu church members, huyu mwanaume hana makosa, hata yeye amelose. Ndio watu waka cool down. A few days later mzee akapata job ingine, thank God. Pasi tu ndio alimuhook up na job ingine, although haikuwa inalipa poa na si ya career yake. Alipata job tu, tusiseme ni gani. Hey, wakasurvive na gari moja, wakasurvive. Pasi akawambia, hii yenyu ni tabia mbaya mko nayo. Akawaitia financial, wanaitwa financial advisor. Wakaketi chini, wakaongeleshwa na wakasema no more living like they are rich anymore. Walitoka kwa hiyo nyumba, walisaidiwa na pasi tu, wakapata nyumba ingine ndogo but cheaper. Pasi tu ndio aliwalipia down payment, kila kitu. Ndio, saa ingine kanisa si mbaya, saa zingine watu wangu. Kaa uko na kanisa iko na watu wazuri utasaidika. Ehe, akapata job nimemention na wakaanza ku build life from scratch. Within 6 months, wamebuy kagari kengine ka used lakini kazuri. Wamesettle, life imerudi back to normal. Ndio hii title ya hii episode ni A Family Lost Everything in 48 Hours. A Kenyan family in America lost everything in 48 hours. But huyu mzee alisema hiyo weekend, hiyo 48 hours ndio ali lose everything, lakini kwake hiyo ndio ilikuwa turnaround. So aliona that was the day that he gained everything. Watu wangu, story moto. I hope imeshika na ikuwe onyo kwenyu Wakenya wa Amerika. Usiishi maisha si yako. Usiishi kujaribu kuimpress watu wengine. Watu huko wana pesa zao. Wengine mnajua kuna Wakenya wengi wamekuja na pesa yao kutoka Kenya. Wakikuja na green card, wametoka Kenya wakiwa millionaires. Wanakam wananunua gari cash. Wananunua hata nyumba cash. My friends, nimeona Wakenya wako hivyo. Wamekuja huku na pesa. Alafu wewe uko na budget ya mbuzi. Alafu unashindana na ndovu kukunia. Buda, utapasuka msamba. Don't ever compare yourself to anybody. Mimi nakwambia hata nikiinvest Kenya mi huwa ninajifinya, sinaga do ka watu wengi out there. Mi hujifinya. Ukiangalia hata viatu zangu zingine zimechapa na ninazivaa bado, ni juu mi hujinyima. Huwa nimejinyima mbaya. Mpaka hata wife huniambia, we saa zingine umetupeleka mbio. But it's for the sake of a better future. Short-term pain, long-term pleasure at the end of the day.
Mungu akikuweka vizuri. Musijicompare. Don't overspend in this America to please anyone or to feel rich. Utatupa mbao yako hauwezi lose in 48 hours maybe, but it will be worse hata ukilose in a longer period. You can imagine ile adrenaline, kale kamaji uingia mtu huyu jamaa akijua gari inaweza enda, naweza tupo nje ya nyumba, kunaweza enda hivi, alafu akalose plot yake Kenya. Vitu zilifall vibaya in one day, lakini I think ilimhappenia ndio nyinyi msikie hiyo story. Wenye mnaona mko out of line, you correct it. Watu wangu, tafadhali endeni Bananaland Media Africa, msubscribe. Si lazima muwatch, nataka tu subscribers wafike 1000. Go and do that right now, immediately, or now now, start SASSAP. Tafadhali endeni msubscribe hapo, mtakuwa mmenijenga. Mr. Sam the Creative with Bananaland Media, nimetoka.